Yes, magoli 7, mtu kapigwa wiki. Ukitaka kujua magoli 7 ni mengi, igeuze kuwa chapati kisha kunywa na chai ama kunywa na supu. Ukimaliza nipo hapa, niite jina lolote. Nazungumza na golikipa Metacha Mnata. Mechi ya kwanza, clean sheet ya kwanza. Mambo vipi?
Poa poa, kwema.
Hongera na mchezo.
Shukrani sana.
Ulikuwa rahisi kiasi gani? Mgumu kiasi gani? Wa kawaida kiasi gani?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo walikuja wamejiandaa, lakini na sisi tulijiandaa vizuri. Tumeonyesha uwezo ambao mwalimu katufundisha mazoezini, basi na mimi game umeona ilivyokuwa.
Niambie, clean sheet yako ya kwanza siku ya leo Metacha, kwa namna gani nakupa faraja? Kwa namna gani unahisi umeingia katika mfumo wa mwalimu?
Kwanza kabisa ni washukuru wachezaji tokea wamepokea mazoezini, walionyesha ushirikiano na mimi mzuri. Pia Diarra alionyesha ushirikiano mzuri, Eriki na wachezaji wote na makocha, benchi la ufundi zima. Kwangu mimi inanipa chachu ya kuzidi kufanya vizuri na kuwa pamoja na wenzangu tuendelee kufanya vizuri zaidi. Lakini kwangu mimi na furaha, wachezaji wengine wana furaha wote, tunashukuru pia.
Umekwepo kabla ya msimu huu na sasa upo tena Yanga. Unaona kimebadilika nini hasa kwenye kikosi?
Kikosi kimebadilika pakubwa sana. Timu inacheza, timu inaanzia nyuma, inaondoka, inaenda mbele, inatafuta magoli. Ni timu ambayo imebadilika sana, ina mapinduzi makubwa sana. Kila sehemu iko vizuri, ina changamoto, lazima upambane, usaidiane na mwenzako ufanye vizuri zaidi.
Ongea na wananchi Metacha, michuano ya FA tunafanya vizuri, magoli 7, ushindi umepatikana, watu wamefurahi leo.
Kwanza niwashukuru sana mashabiki wametusupport vizuri na wanakuja uwanjani vizuri. Naomba waendelee kwa hivyo, waendelee kusupport na zidi kutupokea vizuri. Naamini tutafanya vizuri zaidi na tutaleta makombe yote hapa inshallah, Mungu akijalia.
Inshallah nikutakie kila la heri.
Shukrani sana.
Nazungumza pia na Kennedy Musonda, huyu hapa. Mambo vipi?
Poa poa mwanangu.
Kiswahili sasa hivi unajua?
Kidogo kidogo.
Tuongee, ongea na mimi Kiswahili.
Ananifundisha ku camp.
Nani?
Eh?
Nani anakufundisha Kiswahili?
Mudete.
Mudathir Yahya. Nani mwingine? Nani mwingine? Mudathir.
Everyone. The cooks, everyone, yeah, is teaching me.
Okay.
Everyone that finds me, they always teach me something.
Today you scored 2 goals. Tell me, how excited are you to score your first goal in this Azam Sport Federation Cup, your first goal in Yanga, and I want you to tell me about that kind of celebration that you did. How was it?
Firstly, I'd love to thank God. Through Christ Jesus, do I find my strength. Secondly, it's always a pressure when you join a team to score your first goal. You think about it, when will my first goal come? And I'm happy that I've managed to register my first 2 goals. It gives me the confidence to go into the second game. So the celebration, I think, is just giving back the glory to God. Just that relief to say, finally, yeah. Yeah.
How long did you wait for yourself to score?
You have to keep on believing. Every game you tell yourself, you score, you score. It doesn't happen quickly. You mentally get back and say, every game you must think you score. Every game. Yeah.
You scored 2 goals today. How would you rate which goal you will put in the first, that this is the best, and which one will put the second one?
I feel the first goal was my favorite because it had a lot of movement and it was a goal that was played to my strength. I'm always good on the run. So to have slotted in. The second one was God-given, just a tap in, but all goals are great. And yeah.
When you are passing through a social network, we see Wananchi, they are really exciting to you. They really like what Musonda do. They really hope that you will do better. You will do your best to them. How do this give you morale? How do this give you comfort so as you can perform more?
When you're joining a big club, you have to make sure you keep your head down because supporters will always be expectant, the managers, the coaches will always be expectant. So it's up to me to be mentally strong and keep my head down. Yeah.
What's your call to them? What's your word? Last word to Wananchi. What do you say for them?
More goals, more wins, and definitely more titles.
Inshallah.
Inshallah.
I wish all the best.
Asante.
Thank you. Asante sana.
Asante sana.
Haya, poa. Ukisikia David Bryson, mwaga majalo, mwaga na maji, basi ni huyo hapa leo. Assist moja ya maana kweli kweli, lakini goli la kufungia kile kifurushi ambalo tumewapa Rhino Rangers. Nazungumza naye hapa. Kwema?
Kwema.
Hongera kwa mchezo.
Asante sana.
Ulikuwa mchezo wa aina gani, Devi? Umescore, umeassist, faraja kiasi gani kwa mchezaji kufanya mawili yote kwenye mechi moja?
Najisikia furaha sana kwanza kuisaidia timu yangu kwanza kwa ushindi kwa ujumla na pia binafsi kufunga na kutoa pasi ya goli. Najisikia furaha sana kwa kweli, na kwa sababu iko ni malengo ya timu kwa ujumla kushinda mechi hii, kuvuka hatua inayofuata zaidi. Ndio.
Mara nyingi wachezaji kabla ya kuanza mchezo wanafikiria leo bwana kuna jambo zuri naenda kulipata. Leo ulihisi chochote kama unaweza ukafunga na kuscore na kuassist?
Ya, kila kitu kina maandalizi na mazoezini pia nilijiandaa kwa hilo. Yaani nilijiandaa kwa ajili ya mchezo huu kwamba lazima nikafanye jambo na namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanya jambo kweli, nimefunga na nimetoa pasi ya goli.
Tuchukue ile goli, tulizungumzia ile goli kabla hatujazungumzia assist. Watu wakifunga huwa wanaweza kulipeleka, kulidedicate goli hili kwa mtu fulani. Kwa mfano mimi ningefunga ningesema mama yangu mzazi nampenda, nampa zawadi hii. Wewe unampa nani ile goli?
Ile goli bwana, kwanza nampa rafiki yangu Bernard Morrison.
Bernard Morrison.
Mara nyingi mazoezini tunapenda kuambiana focus focus. Yeah, nampatia Bernard Morrison BMW.
Unamwambia naye focus, hajafunga muda mrefu.
Yeah, namwombea apone haraka na yeye focus ili afunge, atusaidie timu.
Sawa, una lolote la kuambia wananchi David Bryson kwa ushindi tulioupata, lakini pia kwa namna gani tunawahitaji mashabiki katika mechi zetu zinazofuata?
Kwanza kikubwa kabisa tunaomba washabiki waendelee kutusupport. Hii ni klabu yao, waendelee kutusupport kwa michezo inayokuja mbele yetu, tutafanya vizuri inshallah, Mungu atatusaidia.
Inshallah.
Amina.
Nikutakia usiku mwema.
Asante na kwako.
Shukran. Focus, focus. Mimi naitwa Latan Abdulaziz na haya ni machache ambayo tumejaliwa siku ya leo. Mwenzangu ni Fani Magari, Fani 255, Fani TZ. Sisi Yanga TV tunadhaminiwa na Sport Pesa ambao ni mabingwa kabisa wa kukupa odds za uhakika za kubashiri. La match prochaine.
Match prochain, inshallah.
Comment allez-vous?
Prochain. Bien, alhamdulillah, tout va très bien. Yes. Yanga.
Djigui Diarra mizinguo kweli kweli. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana furaha, nakwambia Sport Pesa kasikie nimeitaja hapo, mabingwa wa kukupa odds za uhakika na kubashiri vizuri na kuweza kupata kibunda pale tu baada ya kuweza kubashiri kwa uhakika. Lakini pia maji ya afya na Jembe Energy ndio wanaotupa sisi imani, wanaotupa nguvu tunavyoongea, tunatamka kwa nguvu, na hata tukitoka majasho yanatoka majasho yenye harufu nzuri, kwa sababu tunakunywa maji ya afya na kinywaji cha Jembe. Lakini si hivyo tu, maduka ya GSM Sports ndio wanauza vifaa vizuri kabisa vya michezo. Naitwa Watan, endelea kuwa na Yanga TV. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili uwe mwanafamilia wa wananchi. Kwa heri.